Nyimbo zitaishi milele, zitakuingizia pesa milele, zitalisha watoto wako, zitalisha wazazi wako, zitalisha wajukuu wako, zitalisha vitukuu vyako na watoto wa vitukuu vyako. Hivyo kama msanii, imba basi angalau nyimbo mbili za staili kama hii. Check it out.
Hello, karibu katika chaneli hii. Kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii, basi hakikisha umesubscribe hapo chini, lakini pia umebonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zangu kila nikituma kwenye chaneli hii. Moja ya changamoto ambayo wasanii wengi huipitia ni kutunga nyimbo zao. Huwa wanafikiria ni nyimbo gani waandike au ni nyimbo gani watunge ambao utaenda kusikika kwa watu wengi, utapendwa na watu wengi, utawaingizia pesa kwenye show, utaingizia pesa kwenye streams za mitandao mbalimbali. Sasa leo nitaenda kukupatia idea ya nyimbo tano, aina ya nyimbo tano ambazo wewe msanii unaweza ukaimba na mwisho wa siku zile nyimbo zikakuingizia pesa za muda mrefu. Ukianza na namba 5, nyimbo za shughuli za ndoa, harusi. Bwana hivi kuna mtu leo anaweza kaalikwa sehemu kwenye shughuli ya ndoa au harusi wakapigwa ule wimbo wa Babu Seya, Sea wangu balo Sea, alafu asisimame kucheza? Tunasema nyimbo za staili kama hiyo zitaishi milele, zitaishi milele. Unaweza kukuta umetunga wimbo wa staili kama hiyo, umepigwa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, nguvu yake inakuwa kama inapungua, inakuwa kama umechuja hivi. Lakini subiri baada ya miaka 15 au miaka 20, yani kukiwa kuna shughuli ya ndoa au shughuli kama send off, wakiwa wanachagua playlist, labda pengine jamani, tuchague nyimbo ambazo zilipendwa, nyimbo nzuri za ndoa za kuburudisha, I say lazima wimbo wako utaingia kwenye orodha. Na si hivyo tu, kwenye matukio mbalimbali watu watakuwa wanaingia mtandaoni kudownload ile wimbo kwa sababu ni wimbo ambao una ujumbe ambao unaishi. Njia rahisi ambayo itafanya sasa nyimbo za staili kama hiyo ili ziweze kuishi muda mrefu ni kuangalia jina la wimbo ambalo linaendana na shughuli yenyewe. Kwa lugha ya Kiingereza tunasema keywords. Kwa hiyo unatafuta jina la wimbo ambalo unajua kabisa mtu ni rahisi kuingia kwenye YouTube au mita streams nyingine akaenda kulitafuta hilo jina moja kwa moja, labda ndoa, send off, siku yetu, vitu kama hivyo. Na mara nyingi hata kama ametafuta wimbo mwingine, YouTube ana mtindo wa kumletea matokeo ambayo yapo related, yani yanafanana na kile kitu alichokichagua. Kwa hiyo labda mtu ameandikia mle, ameandika labda ndoa, yani pata picha kwamba wewe ndio DJ unaingia sasa unatafuta labda nyimbo nzuri za ndoa. Kwa hiyo yale maneno ambayo yanakujia haraka haraka kichwani ndo anayoyaingiza kwenye mtandao wa YouTube au streams nyingine ambazo wasanii wanaposti nyimbo zao. Kwa hiyo na wewe wimbo wako ukiwa katika style kama hiyo ya kufuata masuala ya keywords, basi you are ready to go. Wimbo wako utaishi muda mrefu sana. Aina ya nne ya nyimbo tunasema ni misiba. Ya misiba au matukio ya kuhuzunisha. Tunafahamu kabisa kwenye jamii zetu tunazoishi, watu tunazaliwa, tunaishi, lakini mwisho wa siku basi tunarudi kule ambako tulikuwa tumetoka, tunarudi udongoni kwenye mavumbi. Aina ya nyimbo kama hii, yani ni nyimbo ambazo likitokea tukio la msiba, watu wanakumbuka, wanaingia mtandaoni, wana download kwa ajili ya kufarijiana, vitu kama hivyo. Ni nyimbo nyingi sana zishapigwa miaka ya nyuma. Kwa mfano ukiangalia wimbo wa Ambassadors of Christ, kuna wimbo unaitwa Kwa Nini Umeyaruhusu. Haya, kuna wimbo mwingine ule wa Chris GK unaitwa Tutakukumbuka Daima Milele. Haya, kuna ule ameimba Matonya, Dunia Mapito Jama, Tuombeane Wanaokufa Waende Salama. Ni nyimbo ambazo zilitoka zamani sana, lakini mpaka leo, mpaka kesho kutwa ukisikia kuna tukio la msiba, either liwe la kitaifa, liwe la nyumba kwa nyumba au liwe la sehemu fulani, utakuta ni nyimbo ambazo zinafanyaje, zinapigwa. Maana yake watu wanakuwa wanakumbuka ile interest, wanakumbuka zile emotions, wanaingia kwenye platform za kupata nyimbo, wanazisearch zile nyimbo ili ziendeshe shughuli nzima. Kwa hiyo ukitokea unaimba nyimbo za style kama hiyo, wimbo wako pia utaishi kwa muda mrefu sana. Kitu cha kukumbuka unapokuwa unaandika hizi nyimbo kwamba jitahidi sana usitaje majina. Unajua mara nyingi hizi nyimbo zile emotions za kuimba wimbo huwa zinatokea pale lilikuwa limetokea tukio la msiba la mtu fulani. Sasa wasanii wengi ambacho wanakosea kwenye ule wimbo, anaimba wimbo lakini anamtaja mtu fulani. Sasa hilo nalo ni kosa kubwa sana. Inatakiwa ule wimbo unaoimba kwa kumlenga yule mtu kwamba kweli ametuacha na majonzi, lakini usitaje jina lake. Usipotaja jina lake, maana yake wimbo utaishi milele milele na milele. Aina ya tatu ya nyimbo tunasema ni sikukuu muhimu, sikukuu za kidini au sikukuu za kiserikali au hata za kitaifa. Kwa mfano sikukuu ya Krismasi, sikukuu ya Ramadhani na sikukuu nyingine nyingine. Na ndio maana unakuta kwa mfano rais au sikukuu ya mwaka mpya, unakuta kila ikikaribia mwezi wa 12 ukipita madukani, masokoni humo unakuta watu wanapiga nyimbo za Krismasi. Sasa actually wale watu hizo nyimbo sio kwamba walidownload mwaka jana au mwaka juzi.
Yaani msimu huo ndo ameingia kwenye YouTube au kwenye platform nyingine na kuandika labda Christmas, Christmas, Christmas au Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Unakuta ni nyimbo ambazo zinaishi milele milele. Kila msimu ukifika unasikia long time ago in Bethlehem because of Christmas. Okay. Kwa hiyo ni nyimbo fulani hivi ambazo watu wanapenda kuzisearch. Kila inapofika msimu wanapenda kuzisearch. Wewe hata ukifariki, ukifa mzee, nyimbo zako zitaishi. Kwa hiyo kama wewe ni msanii, angalia utawezaje kutunga nyimbo katika hizo engo. Nyimbo za sikukuu za Ramadhani zile za Ramadhani Mubarak, utaangalia unaweza kutunga hizo nyimbo kwa staili ipi. Angalia wewe mwenyewe. Aina ya pili ya nyimbo ni nyimbo ambazo zinahusu wazazi, hasa mama. Ndugu zangu, hivi kuna wanadamu hajazoeana na mama? Karibia kila mmoja amezoeana na mama. Ndio maana unakuta nyimbo ambazo zinatungwa kumwimba mama, yani hata uimbe underground, ikishasikika tu kwa watu 1000 tu, basi wimbo wako utaishi. Utaishi iwe kwenye mitandao, iwe kwenye masikio ya watu, utaishi milele. Kwa hiyo tunga wimbo yoyote ule kumpongeza mama, kumsifia mama, kutaja majukumu ya mama na kadhalika. Unaweza kujaribu pia na kuandika wimbo wa baba, whatever, ila ukitunga wimbo ambao unamhusu mama, ni wimbo ambao utaishi milele. Miaka itaenda, miaka itarudi, watu watakuwa na download ule wimbo kuwasifia mama zao, kuwapa pongezi mama zao na kwa namna yoyote ile. Aina ya kwanza ya nyimbo ambazo zitaishi milele na milele ni nyimbo za happy birthday. Kila iitwapo leo duniani kuna mtu anasherehekea sherehe ya happy birthday. Ndio maana leo ukiingia kwenye platform kama WhatsApp status, haiwezi kapita siku usione mtu amemposti mtu akiwa ameandika wishes ya happy birthday. Na siku hizi watu wana mtindo wa kufanya party. Sasa pata picha kwenye party wanapiga nyimbo gani kama sio nyimbo za happy birthday? Kwa nyimbo za happy birthday ni nyimbo ambazo zinatazamwa kila siku. Na ndio maana ukiangalia bwana Harmonize alivyoimba wimbo wake ule wa happy birthday, ukiangalia katika trend yake ya nyimbo zake ambazo nyimbo zina streams nyingi, ukiachana na wimbo wa Kwangwaru, lakini wimbo wake ambao unafuatia ni wimbo wa happy birthday. Na uhakika kwa 100% baada ya miaka michache mbele hata ule wa Kwangwaru utakuwa chini, ule wimbo wa happy birthday ndio utabakia pale juu kwenye chart. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu watu karibia kila siku wanasherehekea sherehe za happy birthday. Kwa hiyo wanaingia kwenye streams, wanaingia kwenye mitandao mbalimbali, platform mbalimbali, wanaotafuta wimbo happy birthday, birthday fulani, birthday, hata akizikuta tu nyingine wanazitafuta wasikie zinaimbwaje, kama zina vibe wanaruka nazo. Kwa hiyo ndugu msanii, chonde chonde, ni bora ushindwe hata zile aina nyingine nne nilizokutajia, ila hii aina ya wimbo wa happy birthday ukaimba kwa namna yote ile ya kuchezeka au kwa staili yote ile ambayo ya kuvuta hisia, wimbo wako utaishi milele na milele, utakuingizia pesa milele na milele. Naamini kama wewe ni msanii umejifunza kitu, ila kama sio msanii naamini umejifunza kitu ambacho pengine ukija kukutana na msanii utampatia idea hiyo na itamsaidia katika maisha yake. Hivyo unaweza ukaniambia hapa chini kwenye sehemu ya comment ni nyimbo gani nyingine ambazo unadhani zinaweza zikaishi milele. Je, ni nyimbo gani nyingine ambazo unadhani zinaweza zikaishi milele zikamuingizia mtu pesa milele? Kama umependa video hii usisahau kulike, lakini pia kubonyeza button ya subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata mafunzo yangu mengine mengi yanayohusu biashara mtandaoni katika chaneli hii. Asante.